Rais Samia atoa kauli, anayetaka kugombea ubunge aseme haraka tumpandishe wa chini yake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa kauli na kusema kuna wakurugenzi wangu wakuu wa wilaya sijui kina nani ambao wanataka wana hamu sana ya kurudi kwa wananchi kwenda kugombea ubunge na nafasi nyinginezo. Nilimwambia katibu mkuu kiongozi, peleka taarifa serikali za mitaa, yeyote mwenye nia ya kugombea tuachie mapema ili tumpandishe wa chini yake ashike nafasi hiyo. Hatutaki pale tayari fomu zinatoka, watu wote wanakimbilia kwenda kuchukua fomu, na mnatuacha serikali za mitaa hazina viongozi, hazina wasimamizi, wanabaki kujaza watu ambao hawana uzoefu. Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kusema kuwa tukijua mapema tutatayarisha watu wa kujaza nafasi hizo, kuwapa miongozo, kuwapa mafunzo ili wawe tayari kukabiliana na uchaguzi. Sasa msiposema mapema, ukija ukachukua fomu mbele ukakosa yote, unaenda kukosa mambo yote. Utakuwa umekosa fomu, umekosa cheo, nafasi yako itachukuliwa na mtu mwingine. Ukituambia mapema unakwenda kujaribu, umeshindwa na wewe ni mzuri, tutakufikiria kurudi. Usipotuambia mapema umekosa yote, my dear. Kwa hiyo kajipimeni, hatutaki kufanya uchaguzi kwa kubahatisha. Tunataka kufanya uchaguzi tukiwa na watu makini wenye fidi hiyo. Nimesema niwaambie siri hii ili hapa hapa jamani, kama ni siri leo imekuwa zaidi. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa kauli na kusema kuna wakurugenzi wangu wakuu wa wilaya sijui kina nani ambao wanataka wana hamu sana ya kurudi kwa wananchi kwenda kugombea ubunge na nafasi nyinginezo. Nimemwambia katibu kiongozi, peleka taarifa serikali za mitaa, yoyote mwenye nia ya kugombea atuambie mapema ili tumpandishe chini yake ashike nafasi hiyo. Hatutaki pale tayari fomu zinatoka, watu wote mnakimbia kwenda kuchukua fomu na mnatuacha serikali za mitaa hazina viongozi, hazina wasimamizi, mnabakia kujaza watu ambao hawana uzoefu. Wajumbe watakaopiga kura idadi ya ongezeko. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ya Taifa imefanya kikao chake maalum jana jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo katika kikao hicho halmashauri kuu hiyo imepokea na kujadili kisha kuridhia mapendekezo ya marekebisho ya upanuzi wa wigo wa idadi ya wajumbe wa vikao vya chama na jumuiya zake watakaopiga kura za maoni. Taarifa iliyotolewa na chama hicho imesema lengo la hatua hii ni kuimarisha misingi ya demokrasia wazi na kupanua uwakilishi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM katika kuwapatia wagombea wa nafasi za uongozi katika chaguzi za vyombo vya dola. Utaratibu utakuwa kama ufuatavyo. Katika upande wa bunge wa jumuiya ya wanawake UWT ngazi ya mkoa, kwa upande wa Tanzania bara, mkutano mkuu maalum wa UWT wa mkoa ambao utakuwa na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa UWT wa mkoa kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya UWT, wajumbe wote wa kamati ya utekelezaji ya UWT za wilaya, wajumbe wote wa kamati ya utekelezaji UWT za kata. Kwa upande wa Zanzibar, mkutano mkuu maalum wa UWT wa mkoa utakuwa na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa UWT wa mkoa, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya na wajumbe kamati za utekelezaji wa jimbo. Kwa upande wa jumuiya UVCCM na wazazi, kura za maoni kwa waombaji nafasi za ubunge, uwakilishi na viti maalum wanawake kupitia jumuiya UWCCM kwa wazazi zitapigwa na wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa taifa kwa utaratibu ufuatao. Mkutano mkuu wa taifa UVCCM wazazi itakuwa na wajumbe wanawake tu, wajumbe wa wajumbe wote wanawake, na mkutano mkuu wa taifa UVCCM wazazi, wajumbe wote wanawake, na kamati ya utekelezaji ya UVCCM wazazi za mikoa, wajumbe wote wanawake wa kamati za utekelezaji za UVCCM na wazazi. Habari kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imefanya kikao chake maalum jana jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo katika kikao hicho halmashauri kuu imepokea na kujadili kisha kuridhia mapendekezo ya marekebisho ya upanuzi wa wigo wa idadi ya wajumbe wa vikao vya chama na jumuiya zake watakaopiga kura za maoni.
Na hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM chatoa kauli kuanzia 2030 ubunge viti maalum ukomo mihula miwili. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ya Taifa imefanya kikao chake maalum jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo katika kikao hicho halmashauri kuu imepokea na kujadili kisha kuridhia mapendekezo ya marekebisho ya ukomo wa viti maalum, ambapo imeweka ukomo wa vipindi viwili vya miaka 5 kwa nafasi za ubunge, uwakilishi, udiwani na viti maalum wanawake. Ukomo huo utaanza kutumika katika uchaguzi mkuu mwaka 2030. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ya Taifa imefanya kikao chake maalum jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo katika kikao hicho halmashauri kuu hiyo imepokea na kujadili kisha kuridhia mapendekezo ya marekebisho ya ukomo wa viti maalum, ambapo imeweka ukomo wa vipindi viwili vya miaka 5 kwa nafasi ya ubunge, uwakilishi na udiwani wa viti maalum wanawake. Ukomo huo utaanza kutumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2030. Chama cha Mapinduzi CCM chatoa kauli mbiu mpya, kazi na utu, tunasonga mbele. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ya Taifa imefanya kikao chake maalum jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo katika kauli mbiu hiyo halmashauri kuu hiyo imepitisha kauli mbiu rasmi kwa ajili ya kampeni ya uchaguzi mkuu mwaka 2025 isemayo kazi na utu, tunasonga mbele. Chama cha Mapinduzi CCM imesema kauli mbiu hiyo inaakisi dhamira ya chama kuendeleza juhudi za ujenzi wa taifa lenye maendeleo jumuishi, mshikamano wa kimataifa na ustawi wa watu wenye kuwajali watu. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ya Taifa imefanya kikao chake maalum jijini Dodoma chini ya mwenyekiti wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo katika kauli mbiu hiyo halmashauri kuu hiyo imepitisha kauli mbiu rasmi kwa ajili ya kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2025 isemayo kazi na utu, tunasonga mbele. Na hatimaye Rais Samia atoa kauli, tutanunua umeme nje maalum kwa kaskazini. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali ipo kwenye hatua za mwisho za kusaini mikataba ya kununua umeme nje maalum kwa mikoa ya kaskazini ili mikoa hiyo ipate umeme wa uhakika na iondokane na adha ya umeme wa kukatika katika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema hayo baada ya kufungua mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe kwenye hafla iliyofanyika Mwanga mkoani Kilimanjaro. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema umeme unakatika katika maeneo ya kaskazini huku, lakini serikali yenu inachukua hatua ya kununua umeme nje maalum kwa mikoa hii ya kaskazini ili umeme upatikane masaa 24 muda wote bila kukatika. Tuko kwenye hatua za mwisho kusaini mikataba ili tuweze kununua umeme ule uungwe kanda kaskazini na wananchi wafaidi na umeme. Kwa hiyo tutakuwa na umeme wa uhakika, maji ya uhakika kila pahali, vijiji vyote vina umeme, tunakwenda vitongoji na umeme wa kutosha, tunanunua unaingia, ili kazi ya maendeleo iendelee. Ni taarifa kutoka Kilimanjaro. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali ipo kwenye hatua za mwisho za kusaini mikataba ya kununua umeme nje ya nchi maalum kwa mikoa ya kaskazini ili mikoa ipate umeme wa uhakika na iondokane na adha ya umeme ya kukatika katika. Hatimaye ukiwakamata viongozi wa M23 unalipwa dola milioni 5. Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza ofa ya dola milioni 5 sawa na bilioni 13 za Kitanzania kama zawadi kwa yeyote atakayesaidia kukamatwa kwa viongozi wa kundi wa M23 ambalo limekamata miji miwili mikubwa mashariki mwa nchi hiyo. Taarifa iliyotolewa na serikali ya Kongo imesema zawadi hiyo itatolewa kwa atakayesaidia kukamatwa kwa Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa na Sultani Makenga na kiongozi katika muungano wa kijeshi wa AFC ambao ni jumuishi pia M23 na pia ni rais wa zamani wa tume ya uchaguzi nchini Kongo Bizimana Makenga ni viongozi wa juu wa M23. Mamlaka DRC pia inatoa ofa ya dola milioni 4 bilioni 10 Kwa taarifa zozote zinazowezesha kukamatwa kwa wasaidizi wa watu hao watatu wanaoendesha mashambulizi nchini Kongo. Ni taarifa kutoka nchini Kongo. Hatimaye mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza ofa dola milioni 5 sawa na bilioni 13 za Kitanzania zawadi kwa yeyote atakayesaidia kukamatwa kwa viongozi wa kundi wa M23 ambalo limekamata miji miwili mikubwa mashariki mwa nchi hiyo.